Yuko wapi huyo mtaalamu? Naomba nionyeshe anapopatikana, au kama vipi nipatie namba zake ili nimpigie sasa hivi.
Gozi, na maana kuzunguka muda wote huo unataka uniambie wewe jogoo haruki mtungi? Yaani shida ambayo unanisumbua kila siku, kumbe tatizo ni hilo.
Bushingo, haina haja ya kuzungumza vitu vingi kwa wakati huu. Naomba nipatie namba ya huyo bwana, alafu hayo mambo mengine nitakuelekeza.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Unaenda wapi Fina? Mbona unaonekana kama unasafiri?
Nenda nyumbani kwa mama. Nimechoka kuishi hapa. Kila siku vurugu, yaani hamna hata amani. Na mbaya zaidi, unamchukia sana kaka Shenzo. Yaani kama vile sio ndugu yako.
Hebu kelele wewe. Unaongea nini?
Hapana kaka, hii inatosha sasa. Kama umemkataa Shenzo kama ndugu yako, basi na mimi nikatae.
Umekuwa eh? Kwa hiyo mimi naongea na wewe unaongea, tunabishana sasa. Yaani inafika hatua unataka kujiamulia hapa ndani. Ukitaka kuondoka unaondoka, na ukitaka kurudi unarudi, sio?
Sitorudi, naenda kijijini kwa mama. Nitaishi huko milele. Siwezi kuendelea kutazama jinsi unavyomnyanyasa Shenzo. Yule pia ni kaka yangu. Najisikia vibaya unavyomfanyia. Mama ametufundisha upendo na kuthaminiana. Lakini umebadilika. Huende hutaki ndugu nyumbani kwako. Wacha mimi niondoke.
Hebu simama hapo wewe. Unataka kwenda wapi? Yaani uende kijijini kwa mama ili uende ukampe stress, sio? Hivi nyinyi mnatafuta nini katika maisha yangu lakini? Yaani mke wangu anichanganye, wewe unichanganye, hata Shenzo pia ananivuruga kichwa changu. Mnatafuta nini? Mnataka niwe mweu? Mnataka nife ndio roho zenu zitulie? Naongea na wewe Fina, mnataka nife? Wewe rudisha hizo kwato zako ndani kabla hujanivuruga zaidi. Na sitaki kusikia habari za wewe kutoka bila ruksa yangu mimi. Rudisha kwato ndani. Nimesema ndani. Bo.
Vipi? Umekuja nikusaidie pa kuishi baada ya kuachwa? Karibu single lady. Halafu mbona hujaja na mabegi yako? Au karibu upumzike. Tutamtuma bajaji akalete. Karibu ndani.
Unadhani wanawake wote ni wajinga kama wewe? Kuvunja ndoa yako kwa sababu ya mume wa mtu? Pole sana binti kichaa. Mimi nimefundwa, nikafundika. Siwezi kuvunja ndoa yangu kisa wewe. Amara, bado hujafikia level ya kuvunja ndoa yetu.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni nini? Ili uje useme kuwa huwezi kuachana na mumeo au? Hiyo mimi hainihusu. Ila wewe ndio kichaa. Maana mumeo alisema ananipenda mbele yako. Hivyo binti una chako. Mtawa ananipenda sana.
Unajidanganya. Tena unajiongopea Amara. Mtawa hana time na wewe.
Naelewa ulichomfanyia mume wangu. Hivyo elewa huwezi kunitisha. Fanya lolote uwezalo, mtawa ni wangu, humpati. Na muda uliotumia kumtesa basi umeisha. Naelewa kila kitu kinachoendelea kati yenu.
Oh, kumbe mtawa amekwambia kila kitu, si ndio eh? Sasa amelianzisha, mimi nitalimaliza. Si mnajifanya wajanja eti eh? Sasa ngoja niwaonyeshe uhuni. Sina cha kupoteza mimi.
Usijali kuhusu hilo. Na kama huna bando, taja namba yako na kutumia. Malaya mbovu wewe.
Siri ya ndoa ni kuanguka kisha kuinuka, kusema bado nipo hapa, hata nikiwa nimevunjika vipande. Siri ya ndoa ni kushikilia hadi kimya kimya, kila usiku tunapolala. Ah, bado tumechagua sisi wawili, hiyo ndiyo siri ya ndoa.
Gozi. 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 Samahani mume wangu, nimekushtua eh? Nilikuwa nahitaji tuongee kidogo, maana naona nyumba yetu haina amani kabisa. Gozi, vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Ni vile tu umenishtua. Okay. Tunaweza kuongea iko unachotaka kuniambia.
Gozi, mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa kile kilichotokea jana asubuhi. Unajua, nikiwa kama mwanamke lazima nijisikie tofauti sana kuona unarudi asubuhi alafu tena unanikaripia na kunisingizia vitu ambavyo sijavifanya. Lakini naomba uniwie radhi sana, sitorudia.
Nimekuelewa mke wangu. Na hata mimi nilikuwa natamani iwe hivyo kwa muda mrefu sana. By the way, mimi nimekusamehe. Lakini pia na mimi naomba unisamehe mke wangu. Zilikuwa ni hasira tu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nina jambo jingine zuri sana ambalo mimi binafsi limenifurahisha. Kwa hiyo naamini hata wewe pia utafurahi.
Niambie mke wangu, habari gani hizo ili tufurahi wote?
Mume wangu, yaani mimi ukitabasamu hivyo mbele yangu najisikia raha sana. Anyway, unajua nadhani Mungu kaamua kuleta karma ndani ya nyumba yetu. Ni muda mrefu sana tumekuwa tuna tofauti kubwa ambazo za sintofahamu tu, lakini Mungu leo ametushushia neema. Kilio ambacho alikuwa nakilia muda mrefu, Mungu leo unaona ameamua kuyafuta machozi yako. Hapa mwenzio nilipo naona aibu kusema I'm pregnant. I mean, you are going to be a daddy and I'm going to be a mama. So we are parents now.
Plegi nini? Nasema elezea vizuri hapo. Yaani una mimba ya nani? Nancy, unajua mimi na wewe hatujakutana almost miezi 6 sasa. Sijakutana na wewe mke wangu, alafu sasa hivi unaniambia una ujauzito. Huo ujauzito umetokea wapi? Hebu niambie hiyo mimba ya nani Nancy?
Gozi, una matatizo gani? Mimba ya nani kivipi? Na unajua mimi ni mke wako, unawezaje kuniuliza swali kama hilo?
Na hiyo miezi 6 unayozungumzia wewe, miezi 6 ipi? Wakati juzi kati tu mimi na wewe tumekutana na vipimo vyote vinaonyesha dhahiri ile ndo siku niloshika ujauzito. Gozi, mimba ni nuru mume wangu. Mimi nilivyofurahi nilitegemea hata na wewe ungefurahi vile vile.
He! Waitu. Anza mbuli ino. Nisikilize wewe Nancy. Yaani nawezaje kufurahi mimi wakati huo ujauzito sio wa kwangu? Sikia, huo ujauzito mimi siutambui. Lakini pia nasisitiza kusema kwamba huo ujauzito mimi siutaki. Sasa basi, kama unataka amani iendelee kutawala hapa ndani, mguu wako mguu wangu, sasa hivi tunaelekea hospitali, tunaenda kuitoa hiyo mimba.
Nini? Yaani niende nikatoe mimba? Gozi, siwezi kuitoa hii mimba. Siku zote mamako amekuwa akiongea, akilalamika na akisisitiza swala la yeye kuwa bibi. Alafu leo tunapata mimba unaniambia niende nikaitoe? Siwezi kuitoa hii mimba. Nitapambana na nitapigana kuhakikisha haki ya mwanangu inapatikana.
Nancy, hivi kwa nini hutaki kunisikiliza mimi? Look, ulishawahi kufikiria labda huyu mtoto akija akizaliwa ataleta madhara gani katika familia? Sikia Nancy, mimi sitaki ya mambo ya kubishana bishana. Hiyo mimba itoke na itatoka. Sijui unanielewa hapo. Sasa huu mjadala naomba uishie hapa. Naongea kama mume, naongea kama kichwa cha familia. Huo ujauzito unatakiwa utoke.
Huyu mtoto hana madhara yoyote yale kwenye familia yetu. Ni mtoto wangu mimi na wewe. Mimi ndio mama yake na wewe ndio baba yake. Hayo madhara atakayoyaleta nitapambana nayo mimi. Wewe unaongea kama mwanaume na mimi naongea kama mwanamke Gozi. Kama wewe ndo kichwa cha hii familia Gozi, mimi ndo shingo ya hii familia na ninaongea kama mke wako.
Ah. Haina shida. Haina shida. Wewe si unataka mambo yawe mengi? Haina shida.
Yaani huwezi kuamini. Sasa hivi mke wangu ananisupport. Soon tunamwangusha ule mchawi. And I'm gonna be the winner.
Kweli babu, maana naona hata kasura kameanza kung'aa. Maana wiki moja tu ulikuwa umeshaanza kupauka kama mpauko.com. Amara alijua kukuhenyesha. Hivi ulikuwa unakula kweli?
Chakula kipite wapi mzee? Ila sasa hivi sio chakula tu, hadi usingizi nalala 444. Na maanisha simuogopi tena.
Mbona mara anakuja speed hivyo? Kwema kweli?
Yuko wapi?
Nilikuwa nakuzingua babu. Wewe si umesema muogopi. Mbona sasa unatoa macho kama yametokea maandamano?
Hebu ondoka hapa. Sikia tena, leta na hiyo hela yangu. Leta hiyo hela. Leta hiyo hela nilokupa.
Acha hizo babu, mimi nilikuwa nakutania. Sasa mbona unakuwa kama Mjapani?
Moyo wangu na siri.
Hello my queen. How are you? I sent a lot of SMS, but you didn't reply. What's wrong with you? Hello? Hello? Nance, can you hear me? Hello?
Ina maana Nancy bado anaendelea kuwasiliana na huyu mpuuzi? Si nilishamkataza huyu? Na anapata wapi ujasiri wa kumuita mke wangu my queen? Inawezekana hata huo ujauzito aliokuwa nao huyu mpuuzi ndo anahusika. Sasa nitahakikisha nafanya kila namna nakutana naye, alafu ndo atanitambua, atanijua upande wangu wa pili.
Siri ya ndoa ni kuanguka kisha kuinuka, kusema bado nipo hapa, hata nikiwa nimevunjika vipande. Siri ya ndoa ni kushikilia hadi kimya kimya, kila usiku tunapolala. Ah, bado tumechagua sisi.
Nilikuonya mara ya kwanza, lakini hukutaka kunisikia, wala haukutaka kukubali nilichokwambia. Pia nilikuonya mara ya pili, bado unaendelea. Hii inaonyesha dhahiri umedhamiria kufanya hiko ambacho unachokifanya. Sasa nisikilize. Leo tunamalizana hapa hapa. Nataka nikupe kile kitu roho inapenda. Sasa chagua, nikupige kipigo cha aina gani? Nikupige kwa nguvu au nikupige sana?
Brother, unajua kwanza mimi nashindwa kukuelewa. Yaani kila siku najaribu kukuelewesha kwamba mimi sina mahusiano yoyote yule na mke wako, lakini hutaki kunielewa. Bigi, ni vile tu Nancy mimi nimesoma naye, kwa hiyo ndio maana kuna yale mazoea ya zamani, lakini mimi sina mahusiano yoyote.
Wewe, si nimekuambia ukae mbali na mwanamke wangu wewe? Kwa nini hutaki kunielewa? Naongea na wewe, kwa nini hutaki kunielewa? I said stay away from my wife. She's mine. Only me. Stop chasing her. I said stop. Potea. Alafu kaa mbali na mwanamke wangu. Sitaki urudie tena kumsogelea. Na huo upuuzi wako kujifanya mzungu kumuita mke wangu my queen. Ole wako. Ole wako uje kurudia tena. Unanijua mimi nani? Tembea.
Nini? Unamhitaji Nancy my queen wako? Eh? Wewe unamwita Nancy my queen wako? Unakurupuka tu sio? Ina maana mtaa mzima unajua na wanawake mpaka Nancy, si ndio? Nakuuliza nijibu. Jibu!
Wewe bwana wewe. Wewe bwana mdogo.
Oya dogo. Zunguka kote mtaani. Chezea wanawake wote unaowajua wewe hapa mtaani. Ila yule mwanamke achana naye. Tumeelewana? Hili ni trailer tu nimekuonyeshea. Lakini kama utarudia tena kwa mara nyingine kumchezea yule mwanamke, nitakuonesha picha kamili. Ondoka! Sepa babu!
Hivi wewe bwana mdogo, mbona sikuelewi? Sikia. Usifikiri mimi siumizwi na matendo yako. Usifikiri kwamba sielewi kitu kinachoendelea. Ni vile tu nimeamua kukaa kimya. Hivi unafahamu kama unanikosea sana wewe? Naongea na wewe, nahitaji unijibu.
Sasa bro, unanimind vipi hapo?
For real mimi nimeona kama blaza yangu una changamoto, siwezi kupita kwenye kesi kama hizo. Kwa hiyo lazima nitoe msaada hata kama unipendi.
Eti ni msaada? Ni msaada gani ambao uliotoa wewe? Sikia wewe, usinifanye mimi sijui kitu. Naelewa kila kitu kinachoendelea. Najua kama unampenda Nancy. Sasa sijui kama unajisahau yule ni shemeji yako, sielewi. Shenzo, nimesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na rafiki yako. Tena ilibaki kidogo tu utoe siri zangu. Sitaki kuamini kama wewe mdogo wangu wa damu unataka kugeuka uwe adui yangu. Sitaki kuamini. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuwa na wivu na mwanamke wangu kuliko mimi mwenye mke? Wewe unaumia sana eh? Wewe unaumia sana kuliko mimi niliooa yule mwanamke.
Ndiyo, na uchungu naye. Na mimi nilichokifanya ni kumlindia heshima yake hapa mtaani. Lakini kama unaona nimekosea, poa.
Wewe usitake kunifanya kama vile mimi sielewi chochote. Sio kwamba wewe ulikuwa unamtetea na kuilinda heshima yake kama shemeji yako, ila ulikuwa unamtaka. Ndio. Sio wewe uliokuwa unaongea mbele ya rafiki yako kwamba umenogewa juu ya penzi lake na ni kwamba huwezi kuachana naye na kumsahau. Sio wewe. Mimi sio mjinga Shenzo. Naelewa upuuzi wote uliokuwa katika kichwa chako. Nilitegemea wewe ndo ambaye utakayeilinda na kuitunza hii ndoa. Lakini kumbe wewe ndio mtu wa kwanza wa kuibomoa na kutengeneza uadui kati yangu mimi na wewe.
Lakini haya yote mimi sikuyataka. Haya yote umeyataka wewe Gozi.
Ni heri ningetafuta mtu mwingine. Japokuwa hapo mwanzo nilidhani kwako wewe ndo litakuwa mikono salama, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kwa sababu mimi na wewe ni damu moja. Lakini kumbe wapi, mambo yanazidi kuharibika. Na kwa sasa Nancy ni mjamzito. Hivi unafikiri ni shida gani ambayo inaweza kaja kutokea huko mbele? Na kwa bahati mbaya Nancy amekataa kata kata kuitoa hiyo mimba.
Unataka kuniambia Nancy ni mjamzito kweli?
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayochagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri